Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, kwangu mimi naona kutokumpenda msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava nguli, namzungumzia Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, ni kitu ambacho unaweza kukiepuka, lakini kutokumkubali au kumwepuka ujamaa usimsikie kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani. Utapata tabu sana kama umpendi, na kama ukisikia jina lake pengine mapigo ya moyo yanaenda kasi kwa spidi ya 4G au 5G, basi utapata tabu hapa ulimwenguni. Labda uende mwezini au uende kwenye sayari nyingine, kama sio Mars basi uende sijui Jupiter au sayari nyingine kadha wa kadha ambayo wewe unaifahamu, ila kumwepuka huyu jamaa haiwezekani. Ebane, kwa mara nyingine tena siku ya tarehe 22 ya mwezi Novemba, Diamond Platnumz ameandika rekodi nyingine tena. Hizi sisi tunazitaga ni rekodi. Ametajwa kama msanii mkubwa zaidi barani Afrika na CNN. Sasa Samagol Samatta, Mbwana Ali Samatta, huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Tanzania, anachezea KRC Genk ya kule Ubelgiji na ni rafiki mkubwa sana wa Ali Kiba. Narudia tena, ni rafiki mkubwa sana wa Ali Kiba. Kama unakumbuka, waga wana mechi yao ile, pia wana foundation yao ya Samakiba Foundation, lakini amemnyoshea mikono Diamond Platnumz kwa kusema kwamba ni msanii mkubwa duniani, sio tu hapa barani Afrika, baada ya CNN kumtaja Diamond Platnumz kama mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa barani Afrika na hapa East Africa yupo yeye mwenyewe. So Samatta amemnyoshea mikono baada ya Babu Tale kumposti Diamond Platnumz na kunukuu title ambayo CNN walikuwa wameiandika kupitia makala yao kwa kusema kwamba African Biggest Music Stars. Yeye akasema kwamba huyu sio msanii tu mkubwa hapa barani Afrika bali ni duniani kote. Ukisema Afrika unamshusha hadhi. Naomba ninukuu au nisome comment ya Mbwana Ali Samatta kabla tujaenda kwenye ile makala walioandika CNN. Ebane, na nukuu kama ilivyoandikwa, msije mkasema Middlesimba umeanza kuongeza chumvi. Babu Tale aliposti picha hiyo unayoiona kwenye screen yako ya Diamond Platnumz, kisha akaandika Africa Biggest Music Star. Samatta akaja kucomment pale, bana Babu Tale, word babu, mbona unampunguzia Diamond Platnumz? Kwa hiyo asingesema eti ni Africa, alitakiwa aseme ni duniani kote, sio African Biggest Music Star, angesema world biggest music star. So amemweka level sawa na kina Chris Brown, amemweka level sawa na kina Drake, amemweka level sawa na kina nani na wamasta wengine ambao unawafahamu duniani. Mbwana Ali Samatta amemsahihisha Babu Tale kwamba huyo sio msanii mkubwa tu hapa Afrika, ni msanii mkubwa duniani kote, ni world biggest music star. Usimshushe hadhi bana. As I told you before, Samatta hana mambo ya utimu kama mimi nilivyo. So ye kitu kikiwa kizuri lazima kisifie, na sidhani kama Alikiba anaweza kuchukia kwa sababu eti Samatta amemkubali au amekubali au anaona Diamond Platnumz ni msanii mkubwa duniani na sio tu barani Afrika. I don't think so. Kwa hiyo Samatta ni mtu ambaye ni muwazi na ni mkweli, na kwenye ukweli lazima aseme, hata kama ukichukiwa we funguka ukweli tu, kwenye ukweli lazima tuseme. Makala hiyo ya CNN iliandikwa Novemba 22 mwaka 2019 ikiwataja wasanii ambao wao wanaona ni wakubwa barani Afrika, ni Africa biggest music star. Diamond Platnumz kwa kweli anazidi kutufanya tutembee vifua mbele. Mimi nikiwa nabishana ndugu zangu kule nchini Nigeria sasa nitakuwa napata points nyingi nyingi za kujitetea, kwa sababu huyu mtu anazidi kutufanya to feel proud akuwa watu kutoka hapa barani Afrika na East Africa. Anaipeperusha vizuri kabisa bendera ya muziki wetu hapa East Africa. CNN kwa wewe ambao wafahamu, CNN ni kituo kikubwa cha TV kinachopatikana nchini Marekani na kilianzishwa mwaka 1980. Kilianzishwa mwaka 1980. So ni kikongwe sana na ni kituo kikubwa sana duniani cha habari kinachoaminiwa na watu wengi sana. Msanii wa kwanza waliyemtaja alikuwa ni Burna Boy. Sijui kama watakuwa wamepanga kwa kufata ukubwa wa msanii au watakuwa wamepanga randomly, lakini waliziwekea kabisa na namba kwamba number 1 walianza na Burna Boy, wakaandika Nigeria's Burna Boy has been nominated for the best world music Grammy. Waliandika maneno mengine hapo kadha wa kadha, lakini walikuwa wanamaanisha kwamba Nigeria's Burna Boy amenominatiwa kwenye tuzo za Grammy Awards kwenye kipengele cha album bora duniani. Hongera sana Burna Boy, so ndo wa kwanza waliyemweka, na wa pili walimtaja ni mwanamama Kidjo, wakaandika is a singer songwriter kutoka nchini Benin na ameshawahi kushinda tuzo tatu za Grammy Awards. Hongera sana mwanamama Kidjo. Pia watatu waliyemwandika ni Diamond Platnumz, Nasib Abdul Juma, mtoto kutokea Tandale. Ebane, wakaandika Tanzania recording artist Diamond Platnumz is an award-winning musician. In 2015, yani 2015, he won the MTV Europe Music Award for the best Africa, Middle East and an Indian Act. Ebane, hiyo ilikuwa ni MTV ile EMA ambayo Harmonize alikosa siku ya juzi. Yeye alichukua mbili mwaka 2015, 2015. Yeye alichukua mbili mwaka 2015. Ilikuwa kwenye kipengele cha msanii bora barani Afrika, pia pamoja na Middle East, pamoja na India walimjumuisha. Alishinda mbele ya Priyanka Chopra. Unaachaje kumkubali mtu kama huyu? Anatuwakilisha vizuri kabisa, anatufanya tuvimbe. Msanii wa tatu alikuwa ni Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, naye aliandika maneno yake pale. Tiwa Savage ya dada yetu huyu kutoka nchini Nigeria pia wakamuunganisha Wizkid na wasanii wengine kadha wa kadha, ila sisi ambaye tulikuwa tumemtarget hapo ni mtu mzima Diamond Platnumz, na ametajwa kwenye nafasi ya tatu. Kama kweli CNN watakuwa wamepanga kutokana na ukubwa wa msanii, basi Diamond Platnumz atakuwa ni msanii wa tatu kwa ukubwa hapa barani Afrika. Makala yao inaitwa Africa's Biggest Music Stars, inabidi ulijue hilo. So usimpenda Diamond Platnumz na kushauri endelea kutompenda, lakini ukiendelea kutokumpenda huyu mtu unaweza ukapata matatizo ambayo hukuyategemea kabisa kuyapata. Unaweza ukajikuta unaugua vidonda vya tumbo, sijui malaria, sijui miwasho, sijui nini na magonjwa mengine kadha wa kadha. It's better tukaishi kwa upendo, tupendane, uwe kama Middle Simba, mtu ambaye anawapenda wasanii wote ambao wewe unawafahamu. Mimi msanii yoyote yule ambaye anafanya vizuri, basi mimi huyo ni msanii wangu, nitamsapoti mpaka mwisho. Hiyo ndio makala ambayo imetolewa na CNN Novemba 22 mwaka 2019. Diamond Platnumz akitajwa kama moja kati ya wasanii wakubwa hapa barani Afrika. Anazidi kuipeperusha vizuri kabisa bendera mziki wetu hapa East Africa. Hatuna budi kumsupport, tuendelee kumsupport, tuendelee kuwasupport wasanii wetu wote kutoka hapa East Africa. Hata kama hawajatajwa leo, basi huenda kesho watatajwa. Tuendelee kuwasupport kina Khaligraph Jones, sijui kina Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda, kina Otile Brown, kina Alikiba kutoka Tanzania 255, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Lavalava, kina Mbosso, sijui kina nani na wasanii wote ambao wanatokea hapa East Africa, kina The Band kutoka nchini Rwanda na wasanii wengine kadha wa kadha. What are you waiting for? Jina langu naitwa Middle Simba. Usisahau tu right now application yetu ya Middle Simba inapatikana Play Store. Kama bado hujapata nafasi ya kuitazama nini kimo ndani yake, basi ingia Play Store, download, search pale Middle Simba, then kisha kuja application, download ukajionee dunia inaendaje endaje. Usiwe kila siku unatafuta connection wakati connection imekuwekea kule. Ebane, bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right.
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.